Chinedu ameanza kutegea Menace. Are you serious?
Eh, siku hizi anashinda huko.
Hey. So guys, msisahau kesho ni kesi ya Big Daddy. Don't forget that. Haya, niko na matanga guys. I'm going to be going kwa matanga. We've lost a family member hapa US. So niko na matanga hii weekend inakuja on Friday. So hii Friday inakuja nitakuwa Texas. Wenye wako Texas maybe nitakutana na nyinyi. If you're in Texas and you want to meet with me this weekend, I'll be in Texas. Kwa watu wenye wako team bipolar.
Pole.
So tuko na matanga. Yeah. Haya, hiyo jua iko poa. Tumemiss jua guys.
Kwani uko ushago ya US?
Usanyana. Eh, niko ushago ya US. Unaiona? Wacha nikuoneshe vizuri ndio uone. Unaiona? Umeona hiyo ushago?
Yeah, just
Unaiona vile iko poa hiyo ushago? Are you seeing it? Isn't it cute? Hiyo ndio ushago yenye niko. Hapa tuko na mpaka mbuzi na nini. Very soon utaona mbuzi zikipita hapa. Utaona mbuzi zikipita hapa very soon. Kwa hiyo ushago yetu. Ehe. Haya. So ni nini tuko nilikuwa nataka kuambia nini? What was I going to tell you?
Thank you, Amhara.
Na, ninawataka kuwauliza kitu. Kesi ya nani kushikwa iliendaje? Ilifika wapi? Kesi ya mafuta Soru. Eh?
Nani alishikwa?
Kesi nani? Si anaitwaje? Ule nani? Ambassador. Nani si alishikwanga? Thank you TikTok. Nani si alishikwa guys?
We,
Nani anaitwaje?
niko
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But nawaambia uinueni mtu mwingine. Mimi yangu ilishaomoka. Ama kununua materials from Nairobi, uanguse mabati kama hiyo from Nairobi, mawe Nairobi, masimiti Nairobi.
So Geoffrey umesema umebarikiwa ya kutosha.
Ah, hii yako nayo nimebarikiwa. Hii mimi hata nimechoka, nafaa mtu mwingine ainuliwe, sio ule ule. Mi niache nipigange nduru na wachekesa ama napuli watu, but mimi msinisaidie for now. Ile pesa naingiza no.
Sasa tuendelee. Steve Nice, umeenda wapi? Tuendelee ama tuache?
Fanyeni interview.
Ah, si lazima tuongee vitu zingine hawa. Mi hata mnidharau, mi I don't care. We endelea kuandika hapo, shuka, sishuki. Recho, wacha nikwambie, baada ya tununua vitu zingine. So kama hii ni nyumba inawauma hivi na bado sijaingiza furniture. Nyie endeleeni kuandika hapo, shuka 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 shuka, unashuka uko na pesa gani ya kununua viti? Wewe utajikuta pale vitu zinagongwa misumari mpaka unapigiwa nduru. Ndung!
Geoffrey, sasa unasema nini?
Pepa kidogo usiniletee ujinga. But yeah, by the way,
Aya, Steve, tuendelee.
All right.
Mi Recho, wacha nikwambie because respect yako.
Wewe umalizi kuambiana.
Ah, wacha tu nimwambie haki Recho, I respect you, mi hata ukinichukia because heshima yako sifai kukulet down. Hiyo nayo nilikuambia kabisa. Imekuwa miaka
Aya, wacha tuendelee na Steve na Hannah tafadhali.
Nitache. Uniambia hata Geoffrey.
Geoffrey, me, I wish you can go back to who you were in 2024.
Sasa niende huko na nishafungua biashara, watu wanafanya kazi.
Good for you. I'm just telling you in person. Like Joffrey, Joffrey, let me tell you.
Ai, siwezi rudi hapo.
You need to not think about others. You need to think about yourself, manze.
Comment zinaenda
Like
Ah, mimi natingi na watu aki Steve.
haraka.
Mi sitaki watu.
Comments zinaenda haraka.
vitu zingine ni wewe peke yako manze. Hizi vitu za kufurahisha watu, you are trying to impress other people but you are forgetting about the one person that should be happy. You and you alone.
Okay. Okay, Steve, nice.
Aya,
Hizi vitu zingine tulia.
Thank you. Hakuna kubishana mahali.
Aki.
sawa Steve, Steve tuendelee.
Mimi unaona? Nafaa kubishana.
Kuna hii one question ningependa kuuliza.
Nafaa kubishana na hizi vitu, sawa? Unaona? Hizi ndio vitu nafaa kubishana in Germany. Alafu cheki, cheki bro. Me I don't come online to brag.
Hizo ni vitu gani?
Angalia, angalia kwa
Mi unajua hata sijui hizo ni nini, so hata unanipatia vitu sijui ni nini.
sasa, angalia hapa. So watu wanajua. Uliza mtu ako na hii card, ako na nini Germany?
Hiyo ni ile ya wazimu mama.
Don't joke. I think ni ya wazimu. Uliza mtu ako na hii kadi, awambie huyu Steve.
Hao ni tu ratio tu peke yake.
Nijikute nimeandikwa na mimi naandika watu. Are you stupid?
001, thank you bro.
Go fake your life, not me. Nilijijenga, mlinisaidia nikajijenga. Singekuwa nahangaika sahi. Sahi nalala kwanza vizuri na watusi because hamkujishika adabu. Sahi angalia kuku Nairobi mzima Kitengela, nani ana supply kienyeji kama sio Geoffrey? Kuku zilikufa juzi. Recho, nunua kuku kwangu kienyeji.
Sasa Geoffrey, interview umesema tutafanyiwa.
Ai, mimi msinilete down, mkinilete down mimi nasikia kuwaua.
Thank you Nims baby.
Okay, wacha ninyamaze, kwa nini mpandishe huyu mtu?
Geoffrey tulia manze, tumalize. Tulikuwa tuko na kitu serious and we just wanna finish it. We have like 5 more minutes alafu tumalize.
Okay, nimenyamaza haki, mimi nimechoka.
Alafu Rachel akuulize maswali zako tumalize hii story.
Okay, Recha, tuulize maswali mmoja content creator wa Kenya.
Sawa. Steve Nice, according to maoni ya watu wanasema there's this thing wanasema that you are just there kwa Hannah but wewe si mtu wa kumempower, like you are somebody mwenye maybe mnataka tu kwenda hizo ma vacations everywhere, but you as a person awaoni ni mtu mwenye unaweza shikilia Hannah kumempower. Unafikiria aje watu wakisema hivyo, or what do you think wakisema kuempower Hannah, like maybe akuwe na business zake, kama uko serious na yeye and everything, unasemaje?
First of all, Rachel, mimi have like mi nimeishi hapa for 20 years. Like I have done a lot. I don't care what people say I do or I don't. Not, I like the way it is. Whatever you think I do or I don't, I like it like that. But yeah, mwenyewe anajua and mi najijua mahali nimetoka na mahali niko and where we are going. We have talked about this and ndio umeona she's very focused nowadays. Umeona?
Sana, yeah.
Very focused. Hata tukuang hata like she barely comes on kufanya tap tap ama kufanya na si mimi simwambiangi. It's just that she's so focused to a point where she doesn't even have the time to do it. It's not me telling her asikuje. Hata mi namwambianga
Yeah, nowadays anakuja once in a while, once.
by the way, usiende live ukasalimia watu wako wasikusahau, uende ukawasalimia, unaona? But she's doing good for herself and it's just the beginning. Like it, everybody has a step back, but doesn't mean that
Hebu waambie kwanza, wanasema guys, mi hakuna mahali babe aliniambia niache tap tap. Sijaacha tap tap, hata mnajua hata saa hii naweza tap tap. Ni venye niko busy, sijaacha tap. Hata juzi tulikuwa na tap tap na kinauka. Tulikuwa live tukitap tap na uka.
Yeah.
Juzi siku ingine pia tumetap tap na kina Githaiga. Mi sijaacha tap tap, ni venye tu like kama maybe niko busy.
Yeah.
Babe, nitarudia tena. Babe hajaniambia niache tap tap. I mean babe hajaniambia niache tap tap. So.
So nikitaka kutap tap, I can do it. If niko na time, kama beba ameona, kama beba ako job, ama beba ako busy, ama beba amelala, ama beba kuna kitu anafanya, ama beba ako na mtoto wake, ama beba kuna kitu ako busy nayo, ama beba anakula, thank you. Yeah, nitatap tap. Yeah, babe ako sawa mimi nikitap tap, na babe hata hana shida mimi nikitap tap. Babe aliniambia you can tap tap any day, anytime that you want. Yeah, so kutap tap, nitatap tap. Yo, kama saa hii babe angekuwa amelala ningekuja kutap tap. Juu babe saa hii ungekuwa umelala, si ndio? Yeah, so babe akiwa amelala nitakuja kutap tap. Hata saa hii babe atakuwa amelala, nikifika kwa nyumba nitakuja kutap tap. Yeah, thank you.
Ada hii yako nayo ni too much. Ni kama unataka kunyang'anya watu pesa.
Yeah, nataka watu bado watu hawajakasirika.
We are sorry babe.
Anapenda Rachel Chupa kunyang'anya ile penalty Aniche huyu.
Yeah. So nitakuja kutap tap. So sijaacha tap tap, nitakuja kutap tap cause babe ako sawa na mimi nikitap tap.
Huyu ni hatari. Huyu anaweza kunyang'anya pesa akupandisha.
She can, wacha nikwambie, like Rachel, like she does what she like she's doing really good. Akona mablan zake anafanya, like she's doing really good. Mimi I don't even, mimi wacha nikwambie na nitakwambia, like me, I don't pay for her rent. She does it, like she's doing amazing, like amazing, amazing. I'm so proud of her, what she's doing. And guess what?
Yeah, sana.
It's just the beginning. We all have step backs, but guess what? Tuna move forward because life is about moving forward. One step forward each and every day. So tunaendelea tu. She'll be alright. Na mi simwambii what to do and not what not to do. Si ndio babe?
Yes baby. You're looking good.
Aya, huyu ni nani?
So guys, nikikuwa free nitakuwa na tap tap wakati babe ako job nitakuwa na tap tap wakati babe amelala nitakuwa na tap tap.
Mi wacha nikwambie, I want to tell people, mwenye unanichukia, wacha niwaambie ukweli.
Yeah.
Mi nimekuja kuongea, mwenye unanichukia utanichukia zaidi, because sasa ndio nimeanza kuingiza pesa yangu, si ile ya kupewa.
Did I tulipe?
Utanichukia zaidi, ile steady nitawakanyaga.
I could, but guess what?
Wewe nizoee, zoea mapema.
And at the end of the day the hate is too much, but mimi sijaanza kuhetiwa sahi.
Me, I don't care.
Ilianza kitambo.
Mi ni Geoffrey,
The hate is too much, but I don't give a damn. I don't care.
mwenye unanichukia saa hii, anza kuvaa suruali mapema because ile pesa
When hate to, at the end of the day I'm doing good. Mimi na
Maybe it's okay. You don't
imeanza kuingiza
We Geoffrey hatukusikii, relax.
have to address it.
Haunisikii? Unajua Magda, kama hivyo ndio mnajifanyanga, hamunisikii na ninaongea,
Tukusikii Geoffrey.
Nani Steve,
hamunisikii akiserious.
Sahii tunakusikia.
haujanijibu hiyo swali, hujanijibu. How will you
Ulikuwa unauliza,
Sasa
empower?
unajua umekuwa Geoffrey, by the way pia wewe uache manze, like seriously, nilikuona kwa uka uki like bro. Manze pia wewe wacha ufala. You pretend to be this stupid person but you are intelligent. Vitu zingine wacha ufala pia wewe. Like decorum, lazima tuongee on top of each other.
uliniona Kauka nikifanya nini?
Ukisumbuana mpaka ukitukana Ruto huko.
Una like vitu zingine is not funny. Like it's not funny. Guy. Maisha zenyu mnaziweka kama sometimes.
Unajua nimejigundua kama ni hivi mnanidharau ya kutosa, nitakuwa na kanga tu life yangu, kukue kubaya kukue kuzuri, nikange tu kwa life.
Basi ushuke basi usiuende ukapigwa live yako ama ni nini? Bro, that's that's called manipulative. Like guess what?
Haya, tuendeleni guys, tuendeleni.
We don't fall for that shit. Wewe kama unaenda enda ushuka uende wezako basi. Kwani tunakubembeleza? Geoffrey, let me tell you, sometimes these people make you feel like you are like wanaku bro, you know what you do and you 100% you are coherent of what you are doing. Usikuje kutupanga pia wewe. Tulia bro. Ama ushuke uende ukafungue live yako. Siko na viewers.
Haya.
Ni nini? Ah.
So swali yangu ilikuwa ni hiyo nani, Steve wanasema like kama
Recho, acha nikujibie hiyo. Hao wenye wanasema watu ati sijui business.
Bora watu wanaona what's going on, sio mimi.
Kwani Joyfrey, ngoja kidogo. Hao watu wenye wanasema Muhea, tulieni kidogo. Hao watu wenye wanasema ati sijui what ana empowerment kazi kazi. Kwani hii advert nafanyanga nao si kazi? Kila time opinion za watu sijui watu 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 watu. Kwani hii advert si kazi? Si mnaonanga nikiuza mchele? Mnaona nikiuza nguo za watoto? Mtaniona phone store. Kidogo kidogo mtaona nikiuza bedsheet. Kwani what is that? Na wenye wanauliza hapo wenyewe hata hawana kazi.
Yeah.
Msituletee hata nyinyi.
Nimejibu Recho, uliza ingine.
Sawa. But guys, mi nitaongeza kitu hapo kwa Hannah. Whether mtu anapelekwa vacation, hiyo ni yao as a couple, au ndio wana decide that
Hiyo ni wivu, hiyo ni wivu, hiyo ni wivu ako nayo.
they need to go kwa hiyo vacation.
That is wivu ya hali ya juu. Wivu na sijapelekwa bado, nitapelekwa. Hiyo ni wivu, wivu ya hali ya juu.
So mi hata nataka kuuliza Recho, nani ana complain?
I've seen nini zinaitwaje recordings, people are discussing everything that, yeah, I've seen.
That's their own. Like
And let me ask comment section.
I can choose what to do with my money. I can see like my money is her money and we can do whatever we want with it.
Wacha niulize comment section and everybody. Why are people hating on Hannah? Kwa nini kuna too much hate on her?
I don't manze, imagine I don't get it. By the way, hata nimeona Boscan amekuja hapa hivi. Boscan, by the way, pia we, Boscan,
Why mbona mnachukia Hannah hivyo?
I know you always say you are all about the truth, but vitu vingine unasemanga hata una evidence.
Mbona kuna hatred towards
Ulikuja ukasema ati deep down ati Hannah aliingia na miguu mbili, and that's your opinion 100%. Ati sijui Steve bado anaongea na Sherry chini ya maji, hata Hannah ajui. Don't spread false rumors. Like you're spreading shit that's not even there. Hiyo kitu haiko, like literally, like, unless ukuja unionyeshe hii ndio evidence, knowing mimi ni mimi, I'm like, you are talking about me na mi mwenyewe sijui, so you are putting something out there that's not there. Si poa, Boscan, like it's not okay. It's not okay. You are just hating on something that's not even there. Now I don't even know why I'm gonna hate on Hannah. Hannah, she works hard, man.
Yeah, hiyo ndio guys, swali Steve Nice, ngojea, Steve Nice, ngojea.
You guys don't even know how hard she works so hard for what she's doing for herself. Huu dem anafanya kila kitu maisha yake, she's doing it 100% without anybody's help.
Steve Nice,
Sijawahi msaidia, anafanya kila kitu.
yeah, Steve Nice, Steve Nice. Yeah, hiyo ndio swali yangu.
But Mungu naye ni nani?
Why this hate? Mbona ni hiyo hate iko sana kwa Hannah? Amekosa nini ama ni nini mbaya?
I think there is I think
Because hata yeye mwenyewe haelewi mbona anachukiwa hivyo. Mbona kuna that hate sana?
I think that's insecurity towards individuals. There are people who would want to be in her position. There are people who are jealous because they are like, why is she so blessed? Like, how is she getting all these things? Why is she going through all these things, but she's still coming up on top? Unaona, it's not like you should not be hating on her.
Exactly.
Maybe you should be doing something towards yourself that you do better to become better than her, not hate on her. Put that hate as an effort to make yourself better than her. Lakini if you focus on hating her, you forget about improving yourself. And guess what? Yeye ana focus na kujibuild, na we una focus na kumchukia. Guess what? You'll be trailing her and she's always gonna be rising. Focus on you and you'll be better than her. If you focus on her, she'll do better than you. Swear to God, that's mimi mwalimu wetu alinifundisha hivyo. Don't focus on your don't hate on your haters. Want to be better than them. And the only way you can do that is focusing on you to be better than them, not hating on them because they will do better than you because you are trailing them and they are always going to be ahead of you. Hannah, babes, keep doing what you're doing. You are going far.
Yes, babe.
It's just the beginning and you are going far. Don't worry about what people say because at the end of the day, when you go to sleep, it's you and your God.
Yeah.
Everything else is just background.
Wacha wa hate me, I don't care. Hata wajaanza sahi.
Alafu
Just focus. Just stay focused. Think of it. Positive
I stay
mimi wacha
focus.
focused.
niongee tu, wacha wacha niongee tu, hata kama
Unaona hiyo positive poa, hiyo ndio
Recho,
ana
tamove nayo.
Recho,
dakika moja tu,
Yeah,
Tamove na hiyo positive poa.
Recho, you asked something. Uliuliza swali.
Ana wacha niongee because mi watu
yeah.
Aya, Geoffrey ukishamaliza basi achukua microphone.
hawapendi. Just wacha niongee dakika moja, hata kama mimi ni shetani.
Lakini usisahau hiyo swali ulikuwa umetuuliza.
Ah, nani akijiji ndio mnanichokoza, mnataka ni watusi kwa nini? Kwa nini mnapenda kabisa?
Manze, siulize hiyo swali tuendelee manze.
Kwa nini mnanipelekanga mbio?
Sasa tuendelee basi. Okay, we are sorry. Next.
Mute jamaa, mute jamaa bwana. Next, wacha tu nijibu hii swali ilikuwa Anania ametuuliza. Rachel ametuuliza swali nzuri sana and I don't think kuna mtu anaipata hii question. The question was, why are people now all of a sudden ako kwa midomo za anako kwa midomo za watu wanasema hapa ni mboka anachezewa akili, and why are we hating on Anna? Rachel, I will tell you for real, for real, nobody hates Anna. The reason why everybody ako kwa neck ya Anna is because of the controversies ambazo zimesurround Anna. Unanipata? And we know Anna can pull a very good content. Unanipata? So that's why unaona watu wengi wanamfuata. Anna, rest assured that nobody hates you because one thing, hizi ni vitu za hapa kwa mitandao, they do not bring anything kwa table, hazikuongezei nini, hazikuongezei pumzi wala zikutoi uhai. Hiyo notion peke yake that people hate you itoe.
But ana feel anahetiwa sana.
And again, no,
Ana, can you unmute?
Yes.
Ana feel hivyo. Yeye ana feel watu
Hata before nijibu hiyo ya before niongee kuhusu hate. Raf, ni content gani mwaiona nimefanya content hapa TikTok?
Yes, sir. Yes, ma'am.
Venye watu wanakujanga wanafanya content.
Hata I was gonna say that hakuna content
Yeah, nataka tu niambie tu moja nimewahi fanya.
No, the thing
Content tu moja nimewahi fanya. Ile venye watu kama an example, kuna watu wanakuja wasema wameachana na nyuma ya tent ni mboka.
So,
Wengine wakuja wasema wajaachana, nyuma ya tent kuna kenye wanataka. So nataka mniambie ni siku gani hata moja nimewahi kuja nikapiga mboka hapa TikTok? Just tell me one content.
So to me vile nimekufuatilia almost 2 years, mingine nikujua 2023 ni kwamba me I saw this ka young lady kenye kanakujaga hapo kanarukaruka junior nini, that is content of its own. Controversies now, controversies ni kitu moja ina sell katika social media. Controversies, if you just come here, kwa sababu ya huyo ni lion amepewa kama ni
Thank you, Daisy.
Kama ni controversies nazo, controversies uko nazo mingi, unanipata? Especially, and I'm sorry to say this, especially because you are involved with somebody whom I'm not going to mention the name due to security purposes, unanipata? And that's why people now want to know more about you. Now the people, why people are asking ama questioning this thing is because wanataka kuona what is the end game of this, of which ni wewe na ule mtu ambaye mko na yeye, you decide what to give us. Ile mnatuonesha ndio tunaongea. Whatever you don't want us to see, we cannot talk about it. People will not talk about it. That I think I've answered you, Rachel. That was a question ya Rachel. I don't see any hate hapa. Onana.
Niliuliza juu Hana, mi naongeanga na Hana and ameniambia Rachel sijui hate inatoka wapi. So ana feel kuna ile sana.
I think
The grace and favor that I carry. Hakuna kitu mtaifanya. The grace and favor that I have.
So Anna, I think now you even have the answer. If you know the answer, then you should know that nobody hates you. Is that they do something called envy.
Hata niwaulize, ni watu wangapi tulianza na wao TikTok and na penye tuko sahi they are nowhere to be found. Mimi with or without drama, people talk
Wengi.
Lakini Ana beta.
about me.
Unajua nimeomba msamaha na I am here to, hebu ni unblock kwanza niseme msamaha yangu kwanza.
Yes. Acha nimekuwa unblock. Nimekuwa unblock.
Babe, I think once one thing is some things are not just maybe there are some things you are not supposed to understand, and maybe people are you don't have the answer to that.
Nimemwa unblock. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah, maybe like what's happening is you don't have the answer to it, so you don't have to come up with a try to make an answer. You are just be like, it's the grace of God.
Yeah.
That's why I'm what's happening is happening. Na unaiachia hapo hivyo.
Thank you, Daisy.
Because if you try to be like, oh, sijui nani tulikuwa nao nini nini nini.
Yeah.
Saa zingine let me tell you, God does things in your favor, in your life that you are not supposed to understand.
Yeah.
There is a reason why God sometimes does things. Unaweza kuta mzazi wako alikufa, alafu you are asking God, why did this happen?
Thank you, Daisy.
But ukipata blessing, nobody ever ask God, how did this happen? Unaona? So sometimes don't, if you can ask God like, why did you take my kid? How did you take my parent? Why did you do these negative things? Then you don't ask him if he bless you with something. Be like, I'm just thankful that it's happening to me. Now I don't I don't know. It's just the grace of God. Period. Don't try to come up with a narrative that you don't even know because maybe there is a reason why it's happening. That's it. It's just the grace of God.
So keep on hating, guys. Keep on hating.
Yeah.
Yeah, thank you.
Yep. Kuchukiwa nayo ni if you don't have haters, who's gonna like who are the haters going to hate?
But kukuwa na haters, it's something normal on social media.
Ama it's a good thing. Wacha nikuambie kama if you don't have
Yeah, it's normal.
Huwezi pendwa na kila mtu.
haters, wacha nikuambie you are not doing shit with your
Kama unapendwa na kila
Yeah.
life.
mtu, kila mtu akikupenda uko na kasoro.
Yeah. Ah, uko na kasoro.
Hauwezi kupendwa na kila mtu. Yeah.
Yep. Have haters then you're like, oh, kumbe wananichukia for a reason.
Mimi hata si bangi, nipendwe na kila mtu. Mi si bangi.
Ama we si pesa, upendwe na kila mtu. So anybody ako na swali?
Mi naweza uliza swali.
Haya.
Unajua hii mute mnani mute. Wacha nikuambie, I think mi nakanga hii TikTok because of the God. Mi sometimes watu wanaweza nidharau, but nakuanga na point.
Yeah.
Mi watu nidharau kabisa. Mi mnaweza mute but nakanga kama wazimu. But ile point nakuanga nazo, the real point, sijawahi kuwa na point mbaya. Kitu nachawaambia, mi ni setani, nidharau for real. I think Mungu nayo achawahi nisahau. Ningekuwa Mungu amenisahau, singekuwa nakuja hapa TikTok waliingia. Mungu anasema Geoffrey, toroka TikTok, make it money. Mimi hiyo ndo nawaambia, mark my words. Kama Mungu angekuwa amenidharau, niliogopa TikTok. Ukiwaonyesha kitu wanafikiria una make it. Hawajui the way I struggle with Germans. Amjui hii niko na makesi ngapi na struggle ngapi kuingiza ngapi. So I was like, hey, so mi nyinyi nioneni mi ni mlevi. Hiyo kwanza napendaga mkiniita aka akachijui. Uliza mtu yoyote ukiwa outside the country, to open a business is not easy. Uliza Desi atakwambia. Uliza mtu yoyote anakaa Amerika. When you want to open your business outside the country it's not easy. Kama Kenya unaweza fungua kesho uko na do. Hapo unaweza kuwa na do but it's not easy. Ndio upewe certificate. So I want to tell you, keep it. Mimi siingilii relationship za watu, work hard. I want to say thank you so much watu mliwahi nisaidia. Vitu zingine wewe mnanichukia, mtazidi kunichukia because ile pesa naenda kuingiza per month, nyinyi ndio nitawacheka because najua kampuni pesa inafaa kuingiza per month. Ukipewa contract tatu tano nne tano, you are not a joke with me. Mimi ndio nitakuwa nakuja hapa na nawaambia sha sha.
Kizungu hicho Geoffrey, they will not joke with you.
Hiyo sasa sijuange, si unanijua na nini, mimi naongeanga Kijerumani, so Magda, wacha nikwambie.
Hello. Steve, unacheka nini umbwa hii?
Ah, si huyu anakuwa ananiweka class chini but
Joyfree ni nini? Nini mbaya Joyfree?
Geoffrey, kampuni yako iko sawa.
Sasa hakuna pahali mimi sitaki, nimegundua nikiongea juu ya watu natarurika sana, so I don't want to talk, but nashukuru Mungu kabisa, eri nijiongeleongea peke yangu
Mark my words.
because watu mi wananidharau nikijaribu kuongea kitu Magda kitu fulani, Geoffrey ndiye anaonekana mbaya, watu wakinidharau Geoffrey ni mbaya, watu wakinisengenya mimi kuna hiyo nayo musahau, sitawahi letiwa down hiyo musahau.
Geoffrey, I think one thing you do something you do, una wewe unajiconfusingi.
Lakini Geoffrey anakuanga na don't give a fuck attitude, lakini yeye hujali sana pia venye watu wanamfikiria.
Tumwambie kutoka Facebook, kwa nini wananiakuja kunidharau?
Lakini wanakushtua nini Geoffrey?
Confusing.
Sisi unajua tujali. Ni nini wanakushtua?
Hii podcast ya Bonga na Recho ijaenda vizuri.
Alafu nimegundua wa hao watu ukiwaonyesha una pesa wanakudharau. Nijikute nikipeana pesa Sahii pesa ni zangu, familia yangu na wafanyikazi wangu, nijikute kwendeni huko.
Geoffrey, Hiyo si haikuwa kwa hii nini ya Steve Nice na Hannah.
Watu kama mko hapo na akili, angalieni hiyo peke yake, angalieni what's going on.
Uko off topic. Maia Tieno. Uko off topic.
Haina shida, Rachel ikuwepo, but watu wanaona what's going on. Kama hawana akili,
We, Bidadi, kwani hauna swali? Na Steve Nice amesema tumuulize maswali.
No, sorry, nilikuwa niko busy.
mimi napiga na nikiona
Take tari niko nini? Take tari niko nje hii. So nashika moja moja moja. Ulizeni maswali, nitauliza tu Steve swali baadaye.
ndivyo naona.
Niko na nini? Steve is my brother, guys. I have no hard questions for him. I understand Steve and Anna has become a pillar of my life. She's the one who told me that Raf, I want you to behave like a man. I don't want you to behave like my mama. I look upon to you. So I have no question for HannahBenta, but with this bald-headed guy, I will ask questions later on. Pilot Watemu, thank you.
Askofu ni aje?
Nimeona Auka, welcome in the platform. I want to say thank you very
Nabii guys, kama mko kwa Auka leo, hebu endeni muangalie. Kama we ni single, Auka kona dating. We, Auka, hebu nikuulize hii dating site.
Kwanza Menes, hebu unmute. Menes, nasikia jana umenicharaza Menes ati bloody fucking. Naenda kwa Auka kupata bwana.
Ah, Magda tulia, acha tu focus. Acha na Menace.
Akicharasa anapenda akicharasa Steve Nice sikuwepo, si ndio?
Naenda kwa Auka kupata bwana.
Hapana, hebu achani na bradhangu.
Wewe usituletee, tunaenda kwa Auka kupata
Koma.
Mimi usiku
mabwana.
Acha tuko hapa story ya
nawaambia the fact, mkinichukia hiyo siku
Kwanza sponsor wangu Ana, wewe ndio
sisi na Auka.
nitawalaani umbwa.
sponsor wangu kwa Auka, nikienda kutafuta bwana lazima niolewe hii mwaka.
Haina shida. Ya Auka amefungua dating site.
Ulisema Steve ati umbwa hii
Auka amefungua dating site.
Nani anatusi sasa?
Link iko kwa bio yake.
Wewe, mimi sikusema si wewe, usiniingilie na Menace wewe Geoffrey, please stop.
Joy Free, acha hiyo.
anapenda Steve Menes alisema.
Joy Free, to focus. Joy Free.
Sijasema story ya Menace hapa wewe. Nimesema wewe.
Menes ndiye alisema, wacha kugeuza wewe, sijakusema wewe. Si Menes alisema hii recording si ni record.
Joy Free, kwanza wewe unafaa uende kwa Auka. Ako na link kwa bio, amefungua dating site. You need
Wacha niwawekee hapo vile Menes aliongea, ndio anapenda usiku.
atu Joy Free.
Auka, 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 hebu
Niweke.
Joy Free.
nirejeshe kwa hiyo. Auka registration tunafanya.
Aya, hata mi nataka kuregister.
Hey, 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 thank you so.
Auka, hebu ambie.
Hi, Annabeth. Hi, Steve. Hey, Rachel. Hi, Magda Harris. Geoffrey, comedian all the way from Kisii to the world.
Haya Auka.
Ramsey Zazi, Daisy Ayande Menesi, and 6.9 guys here. Man, first and foremost, from the bottom of my heart, I'm so grateful for the support. You guys turning up yesterday is not something I take for granted. So if you know you were there yesterday during the launch of Sema na Auka, all in one platform, I thank you so, so much. Eh? And Steve-O, I know you had a crazy schedule, but you said, hey man, I must sacrifice 1 hour, 2 hours, whatever it is, just to come up and support you. I really appreciate you, my brother. Geoffrey, thank you so much. Lakini huwa unawaka buda, we unavuruga kila mahali. But I still love you.
Alivuruga mpaka akaanza kucharaza. Alianza mpaka kucharaza Ruto.
Nilisikia tu no, nilisikia tu Ruto two term, nikasikia how did you get to that point?
Alifinya Ruto msee.
Lakini mkome brother yangu Geoffrey by the way.
Nika special.
Life is not easy.
Au askofu.
Mm?
Mkome brother yangu Geoffrey, he has the right to speak.
Yeah,
Ni special though.
of course, of course. Mm? Yeah, so ndio nasema mimi Steve, asanteni sana Rachel. Rachel alisema buda, nimeenda Gor, lakini tunakuja, lazima tutoke game mapema tukuje. You know, that is sacrifice.
Na huyu Hana alienda Gor.
Eh, ana alikuwa huyu ni mtu wa Gor Mahia tangu
Mbona
Ana na t-shirt yako after
kutane.
Ati nilienda wapi?
tumekuprintia. Ukuenda nini game ya Gor?
Ati nilienda wapi? Hebu ngojeni mam. Hebu salimia watu. Say hi. Hawakuoni, sijaweka video.
No disrespect TikTok.
Hi.
Hi.
Ohoro.
Hi ma'am.
Saseni.
Oh,
Muhe atumia mamu agaithia andũ.
Gũkwĩrwo atĩa?
Saseni.
Poa.
Poa.
Ana sound kama Hana.
Ah, sasa nimefurahi nimefika hapa, amefika tumefurahi.
Ngoja aongee.
Yeah, this is my mom.
Eh.
You sound like your mother, Hana.
Okay, she sound like me.
Ngoja mama aongee.
Eh?
Anatupatie madhe tumsalimie. Ambie madhe tusalimie tena. Gosh, watu wanaga adabu hapa.
Unaona huyu Steve Nice?
Uko na akili, wachana maate please.
Huyu Steve Nice.
Hello?
Hi mom.
Hai sasa.
Poa.
Niko poa labda wewe.
Si tuko poa, una sound tu kama Hana.
Eh, like mother like daughter.
Gima yumaga mutu-inĩ.
Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Eh, nĩ ndakena nĩ Ako?
Ndio huyu Recho. Ndio huyu hapa.
Ngoja kusalimia mam.
Sasa
Mam.
Ya?
Shikamoo mam.
Marahaba.
Ujambo?
Si jambo.
Asante kwa kutusalia msichana mzuri.
Eh,
Asante. Asante kabisa. Thank you.
Karibu sana.
Mam.
Wacha ni watayarishe.
Ndio salimia uka.
Mama, mama, ohoro waku.
Babe. Salimia uka.
Wakwa ni mwega biũ ĩ waku.
Huyu ajui Kikuyu.
Muno muno.
Okay, nimefurahi.
Tunakupenda sana, huyu msichana wako tunampenda.
Hata mimi nampenda sana.
Hapo sasa mami.
Babe, garũrũka na gũkũ no thondeke cuka na kũu kĩanda.
Wacheni nitoke dakika kidogo nimsalimie, nimtafutie chakula.
Hebu salimia Steve. Unajua Steve? Na mboga ithie Steve Nice. Ndũmũĩ.
Nimesalimika.
Ndũmũĩ.
Haya, sawa.
Oh, nitakwambia kuhusu yeye.
Kula lunch poa.
Ah, asante.
Mam. Mam, alafu huyu ako hapa ni dugati yaga, ni dugati yaga yetagwa huyu
Inaitwa Dugata.
etagwa
Ralph, nĩ ndungata ya Ngai.
Ni ndungata ya Ngai.
Oh, nĩ ndungata ya Ngai.
Yaranyitanithia andũ harusi. Ĩni etagwo askofu.
We mnasema that is enough. Ni mama yenyu ama ni mama yangu? Mnasema that is enough. Ni mama yenyu ama ni mama yangu?
Wewe ni mama yetu. Ni mama yetu.
Ngoja, ngoja.
We msiniletee.
Ngoja mama yetu. Ngoja. So
Ukishamleta hapa anakuwa mama yetu.
Ũyũ kwetwo askofu auka nĩ anyitaragia andũ harusi koguo tũkwenda ana aikio nĩ mũndũ ũkwĩtwo Steve Nice.
Ũhiki.
Ai.
Turenda arute ng'ombe.
Oh, mũrenda arute ng'ombe.
Turenda Steve arute. Eni.
Ena kanyamu.
Nĩ thengio mũno mami. Ũrathimwo mũno.
Nĩakoragwo na kanyamu mamu.
Nĩ ndakena onani nĩ kwaria na inyuĩ.
Ena mĩhuko mĩritũ.
Atwarithagia ndege ya avocado.
Tiga ũgakorwo na mũcene mũno gũkuona.
Aya ni sawa mami.
Reke nyambe thiĩ riko ndĩmarugĩre.
Tathiĩ tondũ ũgakorwo na mũcene mũno ũyũ Ralph.
Okay, sawa.
Aya.
Steve, tunakupeleka kupeleka ng'ombe ndugu yangu, jitayarishe.
Steve umeblush aki.
Jitayarishe buda, sisi tunakupeleka ulipe mahari.
Huyo ni future mother in law, lazima nikuwe na heshima.
Apewe ng'ombe. Aki ana blush. Yaani Steve umesikia hivi mpaka karibu upotee.
Auka, ngoja kwambia auka kitu fanyanga pale.
Huyo ni respect the mother in law bana. Huwezi kuwa na mshene.
Nipatie dakika moja nisome auka. Nipatie dakika moja nisome auka, dakika moja tu. Ukipitisha hapo mnimute. Auka siku ingine unatuletea watu wa the Nairobi University. Sawa? We appreciate that. Si kila mtu amekanyaga mlango wa shule. We feel so intimidated. Person like me, I feel so intimidated.
Wewe the janitors alumni.
I'm telling you.
Na yeye ni mtu wa kuongea
Mi ni janitor alumni. Alafu secondly ni kwamba ukishamaliza hivyo unasema the University of the, ngoja, the University of Nairobi US ifanye kazi, ungewaambia nimetoka the University of Nairobi lakini napeleka Uber.
Ai,
Thank you.
Sasa umeleta point gani? Sio ushuke basi, ushamaliza enda.
Kadama koma.
Mimi mtu nilitoa kwa seri haisi niambia kitu kwa TikTok.
Pigana wewe.
Geoffrey na yeye wageni wakikuja tunamficha kwa basement.
Hapo sasa.
No, Steve, Geoffrey moving forward, kama tuko na wageni ananyang'anywa simu, anaswichiwa wifi,
Na anafungwa na minyororo.
Anafungwa na minyororo.
juu anachoma kila mahali.
Anachoma vibaya. Jakabondo ni nini? Kwani umezima?
Hapana, mi sasa sina story.
I'm just wishing you all the best vile tunaongeanga.
Sawa basi.
Msimind kitu watu wanasema, Steve Nice and Hannah.
Yeah.
Kuongelelewa ni normal. Focus on your relationship, focus on your goals zenye mmeset. Wachana na watu waongee. Hannah, nimekuongelesha mara mingi nyuma ya tent. Let people talk. Wewe goals zako zenye kuna hata moja nilikupea challenge moja. Hannah,
Ah,
kuna challenge nilikuambia hii mwezi tumeingia uanze. True or false?
sawa. True.
Tafadhali focus on that goal. Focus on that goal. Wachana na watu waongee. It's normal kuongelelewa on TikTok. I think mtu akiwa na mtu wake kwa social media like TikTok, lazima tu watu wakuange tu na kitu ya kusema.
Yeah.
Hiyo isikusumbue akili. We focus, babe wako anakupenda, mpende, mpost vile unamtaka, muite babe vile unamtaka, let people talk. Above all, omba sana, omba sana, just put your relationship kwa God na ni hivyo.
Okay.
The rest ni kelele ya chura. Mi nawawish all the best.
Thank you.
Yeah.
Mimi acha niwaambie kitu nimeona TikTok.
Mimi
Usiwaingilia mapenzi ya
Yes, babe.
Hapo naogopa kuingia hapo juu niko na birthday.
watu. Ah, utatupia amani tuongee. Usiwaingilia mapenzi ya watu. Mi nataka kuwafanikia, wacha niwaambie congratulations.
Kuna lion nakuja hapo, nimeona ikifinywa, nimeona ka lion kakifinywa hapo kwa Ana.
Usiniamini, ongea hata kidogo, hata kama ni shetani.
Babes anafinya lion. Finya tena Steve.
Congratulations.
Naona ukifinya ka lion hapo.
Muli, dakika moja tu, acha Joffrey amalize.
Huyu anaendanga apige. Na wewe Steve, hii umezoesha watu.
Okay, sawa.
Kila saa mtu akikutaja ati lazima umfinyie lion. Si anafanya kazi ama
Hey, yawa.
Mi
si ako US?
Steve.
sijafinya line.
Wali. Joffrey, wewe unakwanga off topic aki. Unakwanga tu off topic.
Mi nimefinyia nani?
Ah, ni huyu Jali alikuwa anaongea. It's okay na kwanga utatafuta topic na mimi ndio naleta customer wengi.
Steve, kuna kitu unataka kusema rafiki yangu
So
Wacha Joffrey amalize alafu mi nimalize alafu mi nilale because it's late.
mpendwa? Sawa.
Niko it's 5 a.m. kwetu.
Sawa.
kweli out of the topic. Mimi tunataka kuambia anapenda do you
Steve, kwani uko Hawaii?
Steve Nice do you.
Yeah.
Mi hiyo ndio ningependa kuambia. Do you anapenda do you. Joffrey do you.
Thank you.
Maneno mengine ati sijui Joffrey ni vyetu. Do Joffrey anapenda do you, Steve do you. Au wengine ni kupiga makelele na hakuna pale watanipeleka nothing. Niko na platform hiyo, ni ujinga. Hata nisipoeleweka nitakuwa napanda guest wanishukishe, it's okay. Nipandishwe, it's okay. Bora Mungu ataniachilia kuingiza do, hiyo ndio maisha yangu. Mungu akiniachilia kuingiza do, hapo nitakuwa nimejiua. But Mungu aniachilie ndiye ananipea hiyo, vitu zingine nothing. Okay,
Thank you.
continue na.
Aya, Steve malizia.
Mimi advice ningekupatia Ana, ngoja kidogo. Mimi kitu ningepatia advice Ana na Steve ni kwamba they are both grown, they know what they want, they know what to bring kwa social media. Na kwa sababu hii relationship
Wacha niingie live.
ilianza hapa kwa TikTok. Mimi kwa sababu mimi sina mpenzi, so siwezi ingilia naanze ku advise wa behave hivi ama si vile, kwa sababu ilianza hapa.
Kesho.
Tuleteni ile kitu mnafikiri iko sawa, we are good with that. Thank you, but you guys, you can do you. Mkikosana, mkiamua kutuletea hapa, mtuletee.
Guys, just yeah.
Mkitaka kuitana baby, mtuletee. Yes, siwezi advise watu wa mimi mwenyewe sina bibi na sina demu hapa TikTok.
Just wish them well.
Thank you. Yeah, just wishing you all well.
Yeah, wish them well.
Karibu niulize, kwani Rafmuli tangu lini ameanza kuadvertise watu na hana mtu?
Wish them well.
Lakini sawa, acha nyamaza.
Haya, mi naingia job.
No,
Can I, Rachel, can I say just 1 minute?
Nataka kuingia job leo.
Just 1 minute.
Oh.
I promised you'll be 1 minute. Thank you so much. Steve, you're my guy. You're my friend. This guy, I've not me ni tumekutana na huyu jamaa hapa. He's a very cool guy in real life. Steve, you're a captain, you're a pilot. Na watu wengi from what you're doing hapa saa zingine Wanaona huyu ni pilot kweli, ni pilot wa Vieta basi. So saa hizi focus, let your career, your venye unajinini hapa ilingane na career yako, unaona.
Yeah,
So kama wewe ni pilot, sema like saizi mi mtu akinicharaza nasema kama haujapata hata visa ya kwenda Tanzania, embassy ya Tanzania watu wanaongea Kiswahili, haujafika hapo uende Tanzania, there's nothing we can talk about, unaona.
Exactly.
So kama we ni pilot, carry yourself higher like a pilot. Hizi nini ndogo ndogo hapa achana nayo, focus na mpenzi wako Hana na super moderator, namuitanga super moderator. Do you man, usi mind what people are doing here, what people are saying here, and we pia sasa unaji control. Wewe saizi mother-in-law amekuja hapa umenyamaza, eh, buda umetulia.
Amejihumble.
So that is what you want to see to, at least wasema yenyewe Steve ni pilot, lakini zile zingine achana nayo.
Na hivyo ndio huyu askofu achunguta US.
Ah?
No, I get it.
Na,
I get you, bro.
Mimi hapo nitapinga kidogo auka hapo nitapinga.
yes, number two.
Oh, maliza maliza basi.
Number two, wenye wako single jameni, niko na link hapo kwa bio yangu. You go and create a profile. This is a Kenyan dating site made in Kenya, built in Kenya, for Kenya. So man, mimi mkinisupport mwende tu hapo mcreate profile nini, mpatane na wapoa wenyu, then mkikutana huko na wapiga affordable wedding. That is the whole idea behind it. So support, support, support and thank you, thank you so much. Harusi ya Steve na nani mimi ndio nitaunganisha hapa kwa TikTok.
Nipewe mic.
Ya TikTok itakuwa mimi.
Nilikuwa nimeomba na nilikuwa nimeonga.
Ah, si wewe Muli ushaongea.
Otherwise, thank you so much, Rachel.
Ah, nilikuwa naomba mic nipinge auka kidogo. Auka
Hata mimi napinga Kenya amesema kuhusu Steve Nice.
Hatunamalizia, tunamalizia guys, tunamalizia.
ndio nilikuwa nataka kupinga kwanza kidogo tu, half a second. So mimi huko umeongea vizuri hapo kwa huyu Steve ni pilot, abehave kama pilot. Let me tell you something guys. Apart from our careers ama apart from people's careers because I got none, right?
Na ukatuambie bibi yake anafanya nini?
Steve can never be that charming akiongeza professionalism. Mimi ile kitu cha kuambia Steve, apart from job, kuja hapa kuwa takataka kabisa, that is how we love you. Ukijifanya ati wewe ati sijui ni pilot, sijui ni na nini, I can't talk with this or this, Steve will be forgotten. Fanya vituko zako venye unafanyaga, we love it the way we are.
Wanakudanganya Steve.
I'm telling you the truth.
Wanakudanganya Steve.
I swear.
Wacha ni
Wala
Wanakudanganya.
mnipe mic basi.
bullshit. Usione kama kuna mtu.
Auka, you are
Na
Chukua microphone.
going to lose it because your behavior.
agree with both of you but ona sasa mnipei mic. First of all, wacha tu niambie Steve na Anna, you guys are a great couple. Alafu nawapenda mkiwa pamoja na mmefanya mpaka tumekuwa tight like of late me na Anna we're cool, me and Steve were cool, so I love everything about your relationship.
Yes, I think hutaki tuongee kwa ya.
Steve, let me tell you, kenye ilifanya tukupende ni venye wewe ni pilot na you can keep it professional, lakini bado unaweza kuwa mauru na sisi.
Usipitie Rachel sijaona.
That's what makes Steve Nice. Kuna Steven Kemashia na kuna Steve Nice. Steve Nice ni best yetu hapa kwa TikTok.
Ni
Unakujanga na maufala zako na hizo vitu watu wanazipenda, unasaidianga watu. You still know how to keep it professional. Na Steve, you don't ruin lives. Saa zingine unakujanga hapa na chai zako hizi za kifalafala nini nini, you know we laugh and whatever. You don't do it to hurt people. We do it to have fun. So I wouldn't want you to change a thing. Unaelewa? Maybe just unaweza be yourself, do your thing. Nobody is perfect, Steve. Watu bado watakupenda. Hakuna mtu ana mtu wake. Hata uchomeaji, kuna mtu tu ani anakupenda venye uko. Anako na watu wake, Steve uko na watu wako, mimi niko na mafietu wangu, nani, Askofu, Joffrey, hata Ralph, Daisy, everybody has somebody. So you don't have to change yourself to accommodate people.
Exactly.
Let people take you the way you are, as you are. Unaelewa? Wenye wakupendi, si lazima watu wakupende wote na si kila mtu atakupenda, Steve. Na the reason wewe ni Steve Nice, mimi I've met you. Unaona? Mbeleni hatuko tunajua jina yako hiyo ya pili, but now wewe tunakujua Steve Nice, that is who we like. We don't know the pilot.
Na mimi nitache, msiponitacha.
Unajua, maybe ukiwa huko nje you are really stuck up, Steve, but when you are here you are a very very relatable guy. Na there's people that hate you, Steve, so fucking what?
Yeah.
Unajua pia Ana, there's people that don't like Ana, so fucking what? Si tunawalike venye unawalike na tunapenda hiyo ufala mko nayo, hiyo ndo tunapenda. Sisi hatujui the professional Steve.
Exactly.
I've never met the professional Steve. Steve, hata tukipiga sherehe ulikuwa unaenda home, una change, una shower, unakuja kama Steve Nice. Mi sijai kuja kwangu kama Steve Kemashia.
So at the end of the day, keep it professional at your job, keep it nice. Venye Steve upendi watoto watukanwe, upendi wazazi watukanwe, uko na boundaries. So that is nice. Hii hapo ndio professionalism yako imeisha. Hizo zingine tuchome picha, kwani ni kesho? Mi bado picha nitachoma na
What the shit?
And that's 100%
tutakuja.
What the shit, man?
Magda. Thank you, thank you, Magda. And that's what we are like. We are not here to represent our jobs.
Ufai kuongea, it's your day for compliment, we mute.
Like no, it's okay, but I can just say like I can piggyback what Magda. Thank you so much, guys. Thank you so much. Na mimi ndio nasema tuko hapa hivi TikTok. We all have a background. We are professional in our own way, but we are not here to represent our jobs. We are here to have fun. It's just an app. Tunapatana, we have fun, then we move on. After tumepoesha hii app, guess what? I go back to my normal life. Kila mtu anaenda, unaona? But we are here to enjoy each other. That's what I'm saying. Hannah, babe, I will love you and I love you because of who you are. I met you when nobody was not there. I met you how I met you, and we are here because of how what we have together. I don't care what people say about us. I don't care they approve or they don't approve. As long as I love you and you love me and we know what we have, we're just gonna build on each other, and that's all what matters. Ni si mimi na wewe. That's it. Everybody else,
I love you too, babe.
that's it. So usi history ati sijui pressure sijui wana approve wasi approve, haituhusu, haituhusu, swear to God, haita
Thank you.
Saizi
na hatutawahi ongelea hiyo story. Maybe I'm not. I'm done with that.
Naomba Ana akijiintroduce, Ana unasema, "Hi guys, my name is HannahBenta.
Thank you, babe.
I'm the wife to Steve."
Lakini mbona mimi amuku nipe hiyo microphone hata mimi nipeane compliment.
Wait, wait a minute, wait a minute, wait a minute, Daisy.
Wewe askofu wewe, kwa hivyo mimi hukuniona
Unasema one minute, just one
Tulia
na
minute, just one minute.
Daisy.
HannahBenta, nataka kiburi sasa ipande kidogo. Unasema, "Hi guys, my name is HannahBenta. I'm the wife to Steve. My husband is a pilot. I thank you." Unasikia?
Yes.
Kiburi kidogo.
Ye ni co-pilot kutoka leo, anani co-pilot.
Kiburi kidogo, eh? Let you be
Kiburi itapanda sasa.
hapo sasa.
Kiburi nayo itapanda. Venye nilipandisha jana. Intro nilipiga pale kwako ilikuwa moto sana.
Hatari, hatari, hatari.
Yeah. I go by the name HannahBenta, Mama K. All wife to Steve Nice.
Yes. Na uongeze kama una bwana pilot usijibizane na mimi hiyo tu. Ongeza hapo.
Lakini usidadi si anyamaze.
Thank you.
Jamani, kupendwa raha.
Hebu tupatieni Daisy mic pia. Hebu Daisy
Utakufa na pressure.
Harusi itakuja,
tufungulie roho.
Ah, nilikuwa nipewe hiyo mic hata mimi nipeane
mutakuwa invited nyinyi wote.
Eh, Daisy, Daisy, wacha nikwambie
compliment.
Sasa haters hai hata hawapumui.
usijali.
Haters wako
Aya,
Daisy apewe mic.
huko
nataka kunini?
Joffrey, unajua
Naingia job.
haters hawapumui.
wamekumute Joffrey, hawataki ukiongea na mimi.
Hapa naingia job.
Pressure nitawapea hapa TikTok.
Haya basi, ambia, wacha Daisy aongee alafu tushuke.
Ah, hiyo
Alafu tuende.
Iko ni mute mute, si ni mute tu forever.
Ah, naingia job.
Acha Daisy amalize.
Lakini mbona wamemute Joffrey? Ah, nilikuwa niongee, wacha niongee ya mwisho basi ni mafunzo. Anyway,
Simu ni mute mpate pesa ama
Si wacha Daisy aongee Joffrey.
kila tako ni mute mute.
haya.
Mnafikiria na benefit. Simu ni drop hata. Nimechoka kuwapembeleza.
Tuna drop tu saa hii Joffrey.
Ai,
Tuna drop saa hii.
Haya.
msinilete.
Nilikuwa nataka kuambia Rachel, Rachel, first of all, wacha nianze na Rachel.
Daisy ongea, naingia job.
Rachel, nakutafuta, nataka simu for someone, nitakutafuta, nitakupigia simu privately.
Okay. Thank you.
Second, Steve, aya, nimeomba msamaha already. We have already cleared out. I'm sorry about it.
Imeisha, imeisha.
Ana, nimekwambia pole.
Ah, it's okay.
And the only thing I always say, mimi hata kama na akili yangu mbaya mbaya, I know sometimes nakuanga na akili yenye sijui hata nilitoa wapi. But I love you Steve always. Unajua tumeanza kitambo sana.
Yeah.
Yeah. And Hannah, I have told you, I don't hate you. But nilikwambia I was so disappointed wakati nilifika nikasikia mambo 1 2 3. Yeah.
Okay, Daisy. It's okay. Ndio maana sikurespond cause kila mtu ako na opinion.
When it comes to your relationship, when it comes, yeah, because I didn't have any, okay, sina more information about your own part. Unaona? Siwezi sema ati nini
Yeah, mi hata nisha ku unblock. Mi nisha ku unblock.
na nini part za, yeah.
Mi siekangi grudge.
Part za TikTok ndio, yeah.
Yeah, siekangi grudge.
Part za TikTok ndio nilikuwa nazo.
Mi siekangi vitu kwa roho.
Ah, okay, yeah. But part za TikTok ndio nilikuwa nazo.
Yeah, nilishakusamehea.
And my own thing is I wish you both the best. Steve is a nice guy.
Thank you.
The only thing I know about Steve, akipenda mtu naye anapenda. Lakini na yeye akili zinarukanga sometime. Kiruka. Lakini he's a really nice guy. Akipenda mtu naye is someone who loves and loves.
Steve Nice, lakini saa hii nayo take it serious wewe.
Yeah.
It's up to you. Take it serious. And I wish you both the best.
Tusikuje tukainua matanga tukipiga nduru.
Hivyo ndio hivyo nitasema. Mi sina mengi. I wish you both the best. Sina mengi.
I appreciate you.
Ah, kaka live kameshika kamenibamba.
But ukumbuke naye ulituambia by December, nimemaki hiyo dates.
Sana.
Akwe US.
Ah, hiyo iko
Recho, sasa unataka tushuke?
Yeah, naingia job
Asipo
Yeah, so guys,
7:30.
Rachel, thank you so much for having us by the way, Rachel.
yeah.
I know we started just
Yeah, thank you Recho.
Siato, Siato, Siato next.
like that. Thank you for having us.
Yeah, Steve Nice, wewe na Benta nawapenda sana.
Sawa sawa.
Na bado nitawazidi kuwachokoza vile si upiga mabanta zetu kama kawaida, wenye waelewangi ni banta sisi upiga kichwa yako kubwa hiyo yote hana pole. Haya, nawapenda sana. Mi naingia job 7:30 nafaa kunipata job. Alafu Hana, we have another live around 10 sijui ni 11. Mimi wewe na Chris Kirubi.
Yeah, imagine hao wamenileta home. Ulisikia nikicomplain kuhusu gari. Imagine wamenileta home bila kuniambia.
Na wewe Rachel, kila saa tukimalizia
Itabidi uingie.
No, nitakuwa home by Joyfrey kidogo.
tukimalizianga, wacha Rachel, tukimalizia
Nikitoka hapa
By the time unatoka, by the time
ngoja dakika moja.
yeah, nikitoka hapa 7:30, nikitoka hapa 7:30 by 8:30 nitakuwa home.
unafika
So
na mi nitakuwa narudi home, so hiyo live lazima, is a must that live.
Okay.
yeah,
Alafu Rachel, na sisi tukimalizia tunasema
Mimi wewe na MC Chris.
baby we can go.
tunaingiza Don Paris tukimalizia na smartphone.
Steve Nice, bye guys.
We go baby.
Love you guys.
Yeah, lazima
Comment
Thank you guys.
mmaliziange
section,
Joffrey.
kampuni.
bye. Comment
Bye.
Joffrey,
Yeah.
section, bye. Love you guys.
thank you so much, Joffrey. Recho, Muli, babe, sawa bas.
Bye.
Guys, have a good day, have a good night. Tuonane baadaye.
Comment
Si ndio?
Na wewe Rachel, malizia
section, bye.
Comment
kampuni zako
Ona
section.
the last
Cheers.
wakishuka na
minute.
Thank you so much, guys.
wasengenya, mungoje kwanza, wakishuka na wasengenya, shukeni,
Ai, mi wacha nishuke. Ah.
Shuka shuka shuka, zidadi shuka.
Kampuni the last minute.
Eh, na shuka.
Akinisengenya moderator unirudishe. Humble eti unirudishe. Humble unirudishe.
Eh, hapo ni nini? Sasa
Bye comment section.
Bye. Bye. Sushuke. Ah, moderator sushukishe huyu.
Hapa. Ndio pia mimi niambie watu.
Ana, kwanza umesema kitu yenye nafanyika kwetu.
Eh.
Thank you. Ameenda. Sasa guys, unajua wanataka kuchange jina gani? Ati ha nice. Ati ha nice. Hiyo ndio jina wanataka kutumia, ati they are nice. They are nice. Eva. Aki Steve kichwa kubwa na huyu bibi yake. Eh! Ui! Watu wamuelewi banta, mi na Hana inaitwa tunapiga mabanta banta hapa TikTok, msishikachi, but watajiita the Hanais from today, muwaite the Hanais, the Hanais. Eh, hiyo imeingiana. Walikuja kwa simu, tunanipigia simu ati wewe bibi ya Mluya, unaonaje hii jina Hana Nice inaingiana? Nikasema ah, ha nice ni tamu, so tutakuwa tunawaita the Hanais. Yes, nikamwambia tick. Clock it, clock it, clock it, clock it. The Hanais guys, clock it for them, clock it. But hawa watu wawili nawapenda kama sijui nini. Bye guys. In
Chinedu ameanza kutegea Menace. Are you serious?
Eh, siku hizi anashinda huko.
Hey. So guys, msisahau kesho ni kesi ya Big Daddy. Don't forget that. Aya, niko na matanga guys. I'm going to be going kwa matanga. We've lost a family member hapa US. So niko na matanga hii weekend inakuja on Friday. So hii Friday inakuja nitakuwa Texas. Wenye wako Texas maybe nitakutana na nyinyi. If you're in Texas and you want to meet with me this weekend, I'll be in Texas. Kwa watu wenye wako team bipolar.
Oh, pole.
So tuko na matanga.
Yeah. Haya, hiyo jua iko poa. Tumemiss jua guys.
Kwani uko ushago ya US?
Osanyanya. Eh, niko ushago ya US. Unaiona? Wacha nikuoneshe vizuri ndio uone. Unaiona? Umeona hiyo ushago?
Yeah, just
Unaiona vile iko poa hiyo ushago? Are you seeing it? Isn't it cute? Hiyo ndio ushago yenye niko. Hapa tuko na mpaka mbuzi na nini. Very soon utaona mbuzi zikipita hapa. Utaona mbuzi zikipita hapa very soon. Kwa hiyo ushago yetu. Ehe. Haya. So ni nini tuko nilikuwa nataka kuambia nini? What was I going to tell you?
Thank you, Mhaya.
Ninawataka kuwauliza kitu. Kesi ya nani kushikwa iliendaje? Ilifika wapi? Kesi ya mafuta Soru. Eh?
Nani alishikwa?
Kesi nani? Si anaitwaje?
Eh,
Ule nani? Ambassador. Nani si alishikwanga?
eh,
Thank you TikTok. Nani si alishikwa guys?
we
Nani anaitwaje?
niko sure.
What is his name?
Ati ilikuwa mboka.
Ni nani ule? Sani B.
Sani B ama?
Guys, mnakumbukanga Sani B vile alikuwa walileta hapa kelele kwa TikTok wakiwa na Ayola. Mnakumbuka ile story ya mattress na laptop yenye nani ati alimbaia. Hmm? Mnakumbuka?
Mi sikumbuki hiyo story.
Eh, Sani B alikuwanga na push na Ayola kama mjui, mpaka ati akaanza akanunulia Sani B mattress na laptop. Hey. Eh, nawapeleka kwa kumbukumbu za Torati ndio mkae mkijua. That actually happened. Thank you, Umi.
Eh?
Kwa hivyo basi streets zimekimya, mko poa.
Street zimetulia.
Guys, aki, guys, do me a favor. Hata kama hauna time, take your time. Ebu piga simu kwa shule kama uko na mtoto kwa shule. Call your school, your kid's school. Find out about your kid. Find out about what's going on. Ukienda visiting, take your time. Aki wazazi, chukueni tu time, travel to the schools. Endeni muangalieni watoto na situation yao. It's a serious issue. Please. Watoto, kids are doing things in schools and you need to be very aware. Siwadanganyi. Watoi wameanza kufanya vitu za kustaajabisha sana and you need to be very aware. Aki. Do that. I just check on the kids. Most of you are not checking on your children. Please check on your kids, Aki. Keri walikulana kwa hiyo mattress. Ayola alikuja akaambia ati alinunulia nani? Ayola alinunulia akakuja akaambia ati eti ulinunulia boyfriend yangu mattress na ni sisi ndio tumedinyana hapo kweli kweli. Eh, hii TikTok lakini tumetoka mbali. Safari ni refu, tumetoka mbali sana. Nini imefanyika na Lilo Pretty? What else has happened? Guys, wacheni niwaambie kitu, nataka kuwapatia analysis kuhusu hiyo chai ya kina Yeko. First of all, hakuna chai nimewahi kukunywa kwa TikTok that was very boring. The most boring tea ever in my whole life ilikuwa hiyo chai ya kina Yeko. Haikukuwa na mguu na kichwa na kiuno, haikukuwa nayo, hatukuwa tunaelewa ilikuwa inaenda wapi, si ndio? So mi nilikuwa na expect hiyo chai ikuje na marecording tujue ni nani alikuwa amepanga nani kuua nani na kufanya nini, but hakuna. So hapo hiyo sio chai hata mi naweza kuanalyze. Hiyo ni X kwangu, ni chai bure dufia kabisa. Mi sijui kuanalyze uji, It was like the most boring thing ever. I don't know what we were listening to anyway. Mimi bado mpaka sai. Guys, kuna mtu ameshikanisha hiyo chai ilikuwa juu ya nini? Has any one of you understood what that tea was all about? It was not making sense to me. Mm-mm. Haikuwa ina make sense to me hata kidogo. Haikuwa sikuwa naelewa shida yenye iko hapo enyewe.
Yeah, ilikuwa ndufia.
Mm-mm. Mm-mm. Chai ndufia hiyo kabisa. Ukitaka kuserve chai kuja na chai inaeleweka, iko na tunajua hii tunatoka from A tunaenda B, tukitoka B tunaenda C, tukitoka C D hivyo. Hizi chai zingine unamwaga hapa hata hazieleweki. So boring, man. Mm-mm. It was so scripted. I think it was scripted. I don't know what for. Mm. I hope watu wenye wanakuanga marafiki za nani za Nyako are checking on her vile hayuko TikTok ama nini.
Mm?
Yuko tu sawa, sijuzi amepost amenunua AC.
Oh,
Yuko tu sawa.
oh, anapost kumbe.
Anapost.
Mm. Vita ya Boscan na Auka. Kuna vita kati ya Boscan na Auka. Wanang'ang'ania nini? Wanang'ang'ania nini? Kwani walipigana tena? Hmm? Ama
Hata sijui.
that's so weird.
Aya.
Ai. Ati wananga kilemba. Kilemba ni ya?
Na watu wako Kenya, please mujichunge sasa, kwa vile Ebola naona imeingia Kenya.
Yeah, Ebola imeingia Kenya.
Nimeona kwa news watu wameshapatikana nayo, kwa hivyo mjichunge kabisa.
Thank you Alwatch. Thank you Alwatch. Oh, Ebola imeshakuja Kenya. Oh God. I also think when you wanna plan kurudi Kenya, if you're planning to travel to Kenya now, please don't. Please don't. Don't travel to Kenya now. It's not safe. Yeah. Sahi Kenya traveling is not safe. Jana all the Kenyans walikuwa kwa Mkenya. Oh, Boscan aache kutusumbua. Watu waanze kufungua macho zao. Wakenya, fungueni macho yenu. Let us support our fellow Kenyans. Boscan apeleke content yake huko kwa Watanzania ama wa Burundi ama wa Rwanda. Yeah. Ebola, it is risky to travel Alwatch for sure. It's very risky. Don't travel at this time. Unaenda kutravel. Mm. Unajua jua ikishanipiga hivi na nimemeza madawa, nikiingia kulala I go and go and I go. Jasmine, thank you. Thank you guys. Hata mi nafurahia kukaa poa. Mm. Hata mi nafurahia kukaa poa. So tuko na vile niko na uko na holiday. We live ito uta cancel hiyo holiday. It's not safe to travel. It's not at all. It ain't safe to travel now. Mm. Nini mboga zangu ziko karibu kufika place ya kuchuna guys, nitawaonesha zikishakuwa. Niko na mboga hapa mingi nilikuwa nimepanda, nitawaonesha mboga. Niko na sukuma, niko na spinach, niko na nyanya, niko na kunde na niko na mrenda. So nitawaonyesha hizo nini zangu eh?
Ati nani anasema hapa ati tumesikia mapenzi ya HannaHannahBenta na Steve iko ICU.
Haki nafula guy. Oh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.